Bajeti leo ya kwetu ambayo tumepitisha, asilimia kubwa inataka ushirikiano kama ambavyo tumesema, lakini lazima tupate fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya wananchi ambayo tumekubaliana, lakini pia na kazi za utendaji kwa maana ya utawala, ili muweze kuhakikisha mnatekeleza majukumu yenu. Kwa hiyo tunasisitiza kabisa kwamba hebu tuwe wamoja, hebu tushirikiane. Waheshimiwa madiwani na ninyi ni miongoni mwa wasimamizi wa mapato ya halmashauri. Kwa hiyo haya tuliyojadili hayako tu kwa mkurugenzi peke yake, ni pamoja na sisi wenyewe, kwa sababu pesa zinatokana na kule ambako tunaishi. Kwa hiyo unapokuwa kule ukakuta labda mapato fulani yanapotea, basi usikatae kutoa taarifa kwa mahali ambako kunahusika, ili watu basi wajikite kukusanya mapato. Lakini wananchi wa Kyerwa, mimi niseme kwamba tunawashukuru sana wananchi wote kabisa ambao pengine mnatusikiliza na mliosikiliza baraza hili kwamba ni nini tunafanya. Bajeti hizi zote tunazozipanga ni kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo tushirikiane na ninyi wananchi kuhakikisha tunafanya maendeleo yenu. Kodi zinatoka kwa watu ambao ndio wazalishaji. Kwa hiyo tukikaa vizuri, nadhani tutakuwa hatuna shida. Kwa hiyo mkurugenzi, mimi sidhani kama tutakuwa na mabadiliko. Labda serikali kama itakubali au ikaona labda kurekebisha, na hiyo haina shida, kwa sababu serikali sisi tunasimamia, lakini serikali kuu na yenyewe ina maamuzi yake. Lakini yote yatakuwa yanalenga kujenga na kufanya maendeleo ya wananchi wa Kyerwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni kuahidi pamoja na timu ya wataalamu tunapenda kukuahidi ya kwamba ushauri na mapendekezo yaliyotolewa kwenye kikao hiki sisi tutahakikisha tunayafanyia kazi ili tuweze kukusanya ipasavyo kiasi ambacho kinakusudiwa kukusanywa kwenye bajeti ya 26/27. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tuko tayari kupambana kwa sababu uzuri wataalamu tuko sekta zote. Maana yake ni kwamba kila sekta itahakikisha ya kwamba kile kilichokusudiwa inakifanyia kazi na makusanyo tunayasimamia kama baraza lilivyoelekeza.